Baba.
Mnapata ushindi leo, mnaendelea kujikita kileleni. Ilikuwa nzuri sana.
Kama kawaida, kama bomba, kama safi, kama kila kitu. Yani kila kitu ni okay. Kila kitu ni okay.
Ilikuwa sawa.
Ah, kila kitu poa.
Tatu zimetosha.
Tatu zimetosha. Mimi kikubwa, mimi sasa hivi niliwaambia watu. Yani mimi kwangu mimi clean sheet ni muhimu sana kwa Yanga. Hata nikipata goli moja, pointi tatu kwangu muhimu na clean sheet ya Diarra. Yani leo wangeongeza wale goli wale kama wale, wangepata hata goli hili moja kwa zile tatu. Yani ningeona kama zile goli zangu tatu hazina maana. Lakini hata ningefunga goli moja na Diarra apate clean sheet yake, hapo ningekuwa roho yangu imeridhika. Sasa leo roho yangu imeridhika vizuri sana.
Burudani kabisa.
Roho baridi.
Kileleni.
Kileleni, na kama kileleni tena yenyewe kileleni. Na nikishakuwa hapo mimi, si umesikia boss juzi amesemaje? JSM. Amesemaje juzi? Amemwambia Yanga B? Wamemwambia boss wewe ni shabiki wa CCM, akasema Yanga bingwa. Na njoo hivyo hivyo Yanga bingwa. Hata tena cha kusema. Boss ameshaongea mwenyewe, unataka nini tena?
Lakini gap sio alama nyingi sana.
Gepu?
Sio alama nyingi sana.
Sasa mimi kuna kauli moja watu wanaongea wanasema kama hatuchezi. Na kisha mkisema kama gap sio kubwa, mimi nataka wale sasa. Wale wenye wanasema kama sisi hatuchezi wale, sisi hatuwezi kuwaogopa wale. Kitu kile mnajidanganya, Yanga haiwezi kuogopa hata Simba hata siku hii hata moko. Yaani tukiamka hata saa 10 tu ya asubuhi tu, saa 10 hakuna mwalimu apiga mswaki. Yanga na Simba wakicheza, Simba anafungwa. Sasa sisi hatukutaka ile kuambia kama hatucheze, tulikuwa tuwaoneshe kamati ya mpira discipline, ile masharti yenye wenyewe wameweka, katiba hiyo. Mkishaweka katiba hiyo, maandishi mmeweka pale. Hiyo katiba mkishaweka nyinyi, lazima muitumikishe pia, maana yao ni nini? Ndio tutafuta kuwaonesha, kwa sababu wenyewe ndio wameandika hiyo katiba. Kama mwenyeji inatakiwa mwenzako akuje afanye mazoezi kabla ya siku moja nini, na kama afanye hivyo inatakiwa kuna fine fulani. Sasa ilitakiwa ile fine itokee, lakini wao hawakuonesha ile fine. Wakafanya mechi nini haipo. Mpaka leo tuna matiketi zetu mfukoni. Sijui unanielewa?
Hivi bado unayo tiketi?
Yes, niko nayo. Niko na VIP B. Niko nayo mpaka leo. Sasa
Utaitumia lini sasa na hamtaki kucheza?
kwa kuitumia sasa, sikilizeni. Ile kauli ya sisi hatuchezi ni masharti. Yaani ni ile tunataka TFF ione kama mashabiki, yani hata ukiwa mshabiki wa Simba, hata ukiwa mshabiki wa Yanga, usivumilie kitu kama hicho. Kwa sababu ni sisi kama wao walituonea kama sisi mashabiki hatuna heshima fulani. Lakini kwa namna nyingine sisi kama sisi Yanga, mimi nataka mechi muda yoyote.
Unatamani yani mechi.
Yaani na gisi wameenda kule shirikisho. Kwenye wakafanya fanya ile upako wa Mwamposa huo. Sasa mimi nataka wale tukutane nao sasa. Si wanajiringa hao. Kwa sababu kwanza unakiangalia ukubwa wetu wa shirikisho na ukubwa wa Simba wa shirikisho tofauti. Yanga alikuwa anafanya akitoka shirikisho anafungwa 2. Mtu akifika hapa anakula 4 tena Mwarabu. Lakini Mwarabu, lakini wao shirikisho zao zilikuwa za tia maji. Mpaka unatoka unaenda kwa Mwamposa, mpaka inafikia ile muda wa kupiga picha, Mwamposa anakuja na mafuta na anamwagia kwenye mkono. Sasa wale mimi nawataka mimi. Nawataka muda wote, mimi sitaki ile kauli tena kusema hatuchezi.
Haikufurahishi.
Mimi nawataka wale, nawataka tuwapasue muda wowote huo. Tena mimi nawataka tuwapate sehemu zote hizi. Tuwapate kwenye shirikisho na tuwapate kwenye ligi kuu. Sijui unanielewa? Alafu muda yoyote yani ni wapasue. Yani mimi ninahamu na Yanga, ninahamu na Simba. Alafu ile kauli yao sijui yao mnasema nini bado hamjamchukua hata Mpanzu. Mpanzu mnasema mnakataa kucheza na sisi. Oya, makauli za kina Mpanzu. Yanga ina tena makauli za kutaja mtu mmoja. Wachezaji kama kina Mpanzu hao ndani ya Yanga tuliwapitisha kitambo sana, kina Kisinda hao. Sijui naelewa. Kina Kisinda. Kina Kisinda wale ndio walikuja na masistemu ya kina Mpanzu mbio mbio ndani ya uwanja, lakini hatuna tena hiyo. Sasa tuko na kina Professor, mtu anaitwa Pacome, mtu anaitwa Max Nzengeli, mtu anaitwa Aziz Ki, mtu anaitwa Dube, mtu anaitwa Clemence Mzize. Yani ikitoka Samatta tu, striker taifa. Ikitoka Samatta Ulaya, mwenye anaingia hapa ni Clemence Mzize. Drogba, DJ Drogba Tanzania. Sasa utaniletea kwali ziko unaniambia tu eti Mpanzu, Mpanzu. Wenda akapanzule huko. Mpanzu akapanzule huko. Sisi tunaleta watu kama kina Mpanzu, kina Kisinda, sasa waonesha vitu. Na Kisinda alikuwa anafanya vitu vya hatari kwa sababu mbio za Kisinda zilikuwa zinamwangusha hata Onyango. Onyango alikuwa analamba nyasi. Sasa Mpanzu sasa angusha nani? Mpanzu sasa alambisha nani nyasi? Spidi za Kisinda mlikuwa mnamuita nani? Nafikiri kuna watu walimuita Kisinda wakasema sijui ni boda boda. Sasa Mpanzu msampatia jina gani? Sifa za ovyo kutokana na sasa hivi Simba hawana chochote kwa sababu hawezi kumfagilia Ateba, hawezi kumfagilia sijui Maua, sijui Hawa, hawezi kumfagilia sijui wa, hakuna. Sasa wanabakilia tu pale.
Wanabakilia tu Mpanzu, Mpanzu, Mpanzu nani? Sisi muda ya kushangilia watu kama kina Mpanzu hakuna. Yani ule Mpanzu wakati yake ilikuwa wakati ya kina Kisinda. Leta Kisinda pale unaweke Mpanzu. Sasa sisi tukaonesha kama Mpanzu wewe angalia. Na ule Mpanzu akikuja Yanga ule, benchi atakula sana tu. Hana nafasi. Mpaka leo ndani ya Simba first 11 mpaka leo akirudia na hajawahi kupata mpinzani Chama Kaltuts. Sijui unaniona? Unamuona huyo? Lakini ndani ya Yanga sio unamuona? Anasubiria kwa sababu pale ma professional ndio wapo. Pale kuna watu. Hawezi kuja ovyo ovyo tu. Lakini kwa sababu kule kwao wako na chenga chenga tia maji, mara utaona Kibudi anaonekana star, Mpanzu ndio anakuwa kila mtu. Mpanzu, Mpanzu. Ukiuliza Simba sasa hivi anakuambia, "Wewe unamjua Mpanzu wewe?" Sasa mimi nitakuuliza unamjua ndaanzia kwa Diarra mpaka nifike kwa Clemence Mzize. Nitakuuliza unawajua wote wale.
Bwana tukutane Tanga mzee wangu.
Tanga usio na hofu.
Tukutane Tanga.
Tanga usijali. Mimi nawahakikishia tu Yanga bingwa. Yanga anachukua kombe zote. Hatuachie hata mtu hata kitu hii. Na hii mechi na kama mjue sasa mechi ya Simba na Yanga ndio itakuwa final. Na hiyo final tutawakamua vibaya sana kwa sababu watakuwa tayari wameshakosa ile kombe ile wanasema la shirikisho. Ile kombe la shirikisho watalikosa. Watapata medali kama zile tulipataka na zile zetu sasa hivi tunaogelea nazo tu. Zinaanza pata hata kutu. Sasa hao watakuja kupata vitu vile tutakapata na tukaogelea nazo zikapata kutu. Thank you.